Ende nimkaribishe baba yetu mchungaji ambaye atatuhudumia mchana wa leo. Karibu baba, karibu jukwani.
Asante sana.
Thank you, glory. Thank you for men, Lord. Thank you for guiding. Yes, Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Asante Yesu. Asante Bwana.
Kwanza kabisa, Askofu Mbwambo pamoja na kamati yako, wachungaji, wamama wachungaji, wazee wa makanisa ya PHM Ilala na Temeke, ashemasi na waumini wote, waumini wenzangu, na wasalimu katika jina la Bwana. Ninaomba tufunike macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru kwa nguvu zako na uweza wako. Baba, hili ni kanisa lako na wewe ndiwe uliye liasisi kupitia kazi yako ya msalaba. Damu yako ilimwagika ili wanaume hawa, wanawake hawa, mabinti hawa na vijana hawa na watoto waweze kufanyika watoto wako kupitia damu yako Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa heshima hii ya kusimama siku ya leo ya Pentekoste ili niweze kuhitimisha neno lako. Na kuomba Yesu, wewe mwenyewe ukawe mhitimishaji, kwa kuwa kiu ya watoto wako ni kuziona nguvu zako. Karuhusu sasa neema iwe juu ya watu wako kipekee sana. Namweka kila mmoja mikononi mwako na watumishi wako na waleta kwako katika jina la Yesu. Uwe pamoja nasi katika huu muda uliobaki. Amen. Sasa ninaomba fungua Biblia yako, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4. Nitasoma maneno haya katika jina la Bwana. Naomba fungua, bila shaka una daftari, una kalamu. Nitafanya vitu viwili. Kwanza nitaongea taratibu kama nafundisha, alafu mwishoni nitageuka, nitakuwa mwinjilisti. Amen. Kwa hiyo kinikuta nimebadilika ghafla, naomba uende na mimi. Amen. Kwa hiyo nitaongea, alafu baadaye tutaingia kwenye baruti na tutamuona Bwana kipekee sana hapa. Hapata tosha hapa, hapata tosha hapa. Nilikuwa Mbeya na mama wiki iliyopita pale Forest, nguvu zilishuka Jumapili ile iliyopita tu nguvu zilishuka, kwa kuwa nilikuwa nahubiri kupitia redio mbili, Redio Baraka na Redio Ushindi. Walijazwa watu wakiwa Chunya, yaani watu walikuwa wanajazwa huko waliko, wanajazwa na wanaponywa, na wengine walikuwa wanakamatwa wako mitaani, anakamatwa wanabeba wanaleta. Kwa hiyo namfahamu Roho Mtakatifu, na kimsingi wazee wetu, unaposikia holiness sijui kama wote mnaelewa wachache. Sasa nisikilize, nitakueleza. Nilipokuwa nafanya utafiti nikamkuta bibi mmoja aliyekuwa dobi wa wazungu, alikuwa atatuonyesha kale kanisa. Akasema kanisa lilikuwa hapa, njia ilikuwa tunapita hapa, lakini sisi, anasema yule mzee amepinda hivi, tulilazimika kuwa tunazunguka hivi kwa sababu alikuwa akishapita podia yule missionary, ukija kupita na wewe kama una matatizo unadondoka njiani. Yaani jamaa alikuwa likipita barabarani linaacha upako, linaacha upako. Sasa naomba nisome alafu tutaelewana dakika chache. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, Walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kabla sijayaongea maneno haya, naomba niseme mambo yafuatayo. La kwanza, kanisa la Yesu ni kanisa la Kipentekoste. Vile nataka uelewe, the Church of Jesus is a Pentecostal church. Kwa nini? Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe, kama kuna Wapentekoste basi Mpentekoste wa kwanza ni Yesu mwenyewe. Maana alitungiwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa kwa uwezo wa Roho, na kabla hajazaliwa alijaza watu Roho Mtakatifu akiwa tumboni kwa tumboni, akambatiza Yohana. Nataka unielewe. Si hilo tu, akakua kwa nguvu za Roho, na anapobatizwa Roho Mtakatifu akaja juu yake kama hua. Ametoka kubatizwa, sura ya 4 ya Luka, Biblia inasema akaongozwa na Roho kwenda nyikani kujaribiwa na Ibilisi, akamshinda shetani kwa njia ya Roho, akaingia kwenye huduma, akafanya mambo makubwa, hata wakamwambia anatenda mambo haya kwa mkuu wa pepo Beelzebuli. Akawaambia kama pepo akimtoa pepo, ufalme wake umefitinika, lakini kama natenda haya kwa kidole cha Mungu. Neno lile kidole cha Mungu lina maana kwa nguvu ya Mungu, yaani Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kazi yote alifanya kwa nguvu za Roho, na akaenda msalabani kwa uweza wa Roho, akafa na akafufuka kwa nguvu za Roho, akapaa huku akiacha maagizo ya kwamba wasitoke Yerusalemu bali waingoje ahadi ya Baba. Akapaa, na tunamtarajia kurudi, na watakaonyakuliwa utanyakuliwa kwa nguvu za Roho. Kama huna Roho Mtakatifu huendi. Naomba niseme neno la pili. Makanisa yote ya Kipentekoste yote, acha vikundi, havina hata doctrine. Mimi naongea makanisa. Makanisa yote ya Kipentekoste, ukimtoa Roho Mtakatifu sio ya Kipentekoste, linabaki jina. Hatui wa Pentekoste kwa sababu tunaitwa Assemblies of God. Naomba mnisikilize kweli. Na hatui wa Pentekoste kwa sababu tunaitwa Pentecost Holiness. Hapana. Tunakuwa wa Pentekoste mbali ya kuitwa. Yaani tunatakiwa tuwe wa Pentekoste ndio tuitwe. Lakini ukiitwa kabla ya kuwa Mpentekoste, wewe sio Mpentekoste. Sijui unanielewa, nisikilize tu, tutafika tu. Amen. Kwa maana ya kwamba tunakuwa wa Pentekoste kwa maana ya tunaamini juu ya Roho Mtakatifu, na hatuishi kuamini tu, tunampokea Roho Mtakatifu, na hatuishi kumpokea tu, tunamtunza katika maisha yetu, na hatuishi kumtunza tu, tunaongozwa na Roho. Yaani jumla ya maisha yetu tunamtegemea Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anaambatana na utakatifu. Na ninyi mna jina zuri sana, maana mmebeba yote mawili, Pentecost, Holiness. Ukitoa utakatifu huna Roho. Sasa leo naomba nisikilize sana. Semeni amen. Watu wa Mungu semeni amen. Tutaelewana tu vizuri. Kwanza ngojeni niwasogee hapa, ndio tutaelewana vizuri. Amen. Sikilizeni kwa makini. Leo hii kuna shida. Tuna Wakristo wengi wa jina. Kanisani wataimba, watafurahi, lakini nje maisha wanayoishi ni mabaya. Ni aibu hata kwa asiyeamini ni bora. Sasa kama tunamtaka Roho, utakatifu namba 1. Na hakuna upentekoste na dhambi. Naomba mnisikilize, mimi nimefundwa na wazee. Mmemtaja Mlike Mboya, ni mwingine kina Mzee nani Mpayo. Mmenisikia?
Na kwenye uinjilisti niliowakuta wakiwa vijana ndio wanaanza kuhubiri, ni vijana wenye nguvu, kina Mzee Kulola, kina Lazaro, nimewakuta ndio wamenipa kwata wale. Na kitu cha kwanza ambacho kanisa la Upentekoste lilikuwa linakichukia kuliko vyote ni dhambi. Lakini leo dhambi ni nyingi mno, wachungaji, dhambi ni nyingi, dhambi ni nyingi, it's too much, ni aibu. Kwa hiyo tunapokwenda leo kumtaka Roho, cha kwanza lazima tukubali ya kwamba Roho Mtakatifu haendi na dhambi. Na Upentekosti ni zaidi ya dhehebu. Upentekosti ni maisha. Pentecostalism is life. Yesu hajabadilika. Hakuna muujiza ambao sijaona. Viwete wanatembea wengi katika huduma yangu, viziwi mpaka wenye ukimwi ninao pale kanisani, HIV positive nimewaombea nikawatuma kwa madaktari. Lakini nataka niseme kwa kuwa tumeamua kutoka uwanjani, na mimi nimeheshimu sana tamko la askofu ya kwamba baba njoo, nikasema nitaacha kila kitu ninakuja. Nije niseme na hao ndugu ya kwamba sasa tumechoka na dhambi ndani ya kanisa, tumechoka na wahuni ndani ya makanisa. Askofu wasioutaka Upentekoste waondoke. Hakuna nafasi ya dhambi ndani ya Pentecost Holiness kama ninavyoifahamu. Hakuna nafasi ya dhambi, na ninaamini misingi yake ni ile ile mpaka leo, mpaka Yesu arudi. Vijana mbarikiwe kwa kuimba, lakini nasema mnapoimba na maisha yenu yawe safi. Lakini usiimbe hapa usiku na kwenda disco, unaimba hapa halafu na kimada, halafu na girlfriend, una boyfriend. Usisimame kuimba, acha kabisa, usije ukafa kabla ya wakati wako. Hatukubembelezi. Hii sio ofisi, hujaomba kazi, hujaleta application, ulikuja mwenyewe ukisema namtaka Yesu. Kama umemchoka Yesu, get out, ondoka, tupishe. Huwa nawaambia wenzenu ya kwamba kama tuko barabarani, una gari, nina gari, gari yako ikipasuka injini au ikipasuka tairi, usisimame katikati ya barabara, paki pembeni, halafu tuache tuendelee. Una paki pembeni, full stop. Hapana. Na nimeingia redioni nimesema hivi, nimeshindwa kunyamaza. Ujinga ni mwingi umeingia Tanzania, ni lazima itengenezeke. Hatuwezi kutukanwa. Upentekoste una heshima sana duniani. Hapana. Maajabu leo watu wanatunga mimba wako makanisani eti. Mimi nazunguka sana. Ni aibu, ni aibu. Ni lazima ndugu zangu tulisafishe kanisa. Huo ndio ujumbe, hata mkisahau yote nasema Baba Askofu, Mungu akubariki. Lazima tulisafishe kanisa ili heshima ya kanisa irudi. Lazima tulisafishe kanisa, heshima ya kanisa irudi. Wengi hawanipendagi wengi, na sitaki kupendwa. Kupendwa pendwa taka taka. Kwanza Yesu hakuniambia nitapendwa, alisema watakuchukia. Sasa sina tatizo, sina tatizo, I have no problem with that. Narudia tena, narudia tena, hali lazima hali itengenezeke. Ambaye ameamua kwenda mbinguni aachane na dunia. Ni lazima iweko tofauti kati ya wanaoenda mbinguni na wanaokwenda duniani. Lazima iweko tofauti. Nilikuwa naongea na wenzenu wa Tabora, nikasema lazima mabadiliko yanatakiwa katika kila maeneo, hata kwenye harusi zetu kuna vituko sana kwenye harusi. Nikasema lazima kama mtu anaoa, nimetangaza anaoa, ameamua kufungia kanisa Ndoa kanisani, maana yake hii ni ya kikanisa. Hata kwenye sherehe Yesu aheshimiwe, kila mahali Yesu aheshimiwe. Maana umekuja madhabahuni, kwa hiyo unakwenda ukumbini pale ni sawa na nyumbani kwako, ilikuwa tuje nyumbani kwako. Kwa hiyo unapofanya vituko ukumbini, unatuambia hivyo ndivyo unavyoishi nyumbani kwako. Hapana, hapana. Nikasema lazima mabadiliko yatokee, lazima kila mahali, ili tukitembea dunia ielewe wa Yesu ni wale na wasio na Yesu ni wale. Kama tukishindwa hiyo, tuache kujiita Wapentekoste. Tunajiita Wapentekoste ili we nini? Narudia tena kwa jina la Yesu. Vijana mnanisikia eh? Pungeni mikono vijana. Ehe, safi. Nasema na ninyi mnaojiita kizazi kipya. Hakuna kizazi kipya. Huo ni ujinga mkubwa. Kizazi kipya kipi? Hakipo kizazi kipya. Hujasoma Biblia, hakipo. Kizazi hiki chote cha neema ni kimoja, na Yesu alisema kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatokee ya kurudi kwake. Sasa amerudi lini mpaka kuna kizazi kipya? Watu wanaongea vitu gani? Eti kizazi kipya ili uhalalishe? Hakuna. Lazima tutengeneze. Amina, amina, amina. Nikaenda mahali nikakuta vijana wanaimba, na wapongezeni sana askofu, maana nilikuta vituko. Nakuta kijana mwingine amevaa suruali nusu matako, halafu yuko hivi, halafu ndio linaimba. Nikasema huyo shetani nani amemweka pale? Jinga mkubwa. Yaani imevaa hivi vya ndani viko, halafu linatepeta hivi, eti ndio linaimba tumuinue Yesu. Namuinua huku vinateremka, unamuinua nani mjinga we? Hatutaki. Amina. Aha, hatutaki. Kwa hiyo vijana, wewe kama unataka kumpenda Yesu, tunataka uwe smart, ujiheshimu, hata ukipita wakuone ni binti unayejiheshimu, ni kijana unayejiheshimu. Tunawekana sawa kwanza kabla sijakupa theology. Theology ni nyingi nitakupa. Sema amina. Na mabinti, heshimianeni na kaka zenu, maana napo kuna vurugu kwenye mikesha. Unashangaa wamemaliza kuimba, baadaye wanatoka pembeni mwa nyumba wanaanza kubanana makofi. Alo, huo ushetani hatutaki. Kama wewe umeamua ujinga huo, nenda kilabuni kaufanyie. Sio Pentecost Holiness Mission. Hapa sio mahali pako. It's not your place, I tell you. Hakuna kuta vituko vituko tu. Yanamaliza kuimba halafu yanaanza tena minong'ono na vidada nacho ndio kinaanza kula na makucha. Kajinga kakubwa. Hatutaki ujinga huo sisi. Hatutaki ujinga huo. Tuelewane. Hatutaki ujinga huo. Wachungaji nawaambia msiogope. Watu hawawezi kukukimbia. Wanaokimbia utakatifu waache waondoke, watakuja wanaomtaka Mungu. Hakuna, hakuna, hakuna. Ninajua kanuni za kanisa la Kipentekoste ni zile zile. Mwenye dhambi anatengwa, sawa sawa. Kwa hiyo sasa atengwe, hata yule meneja atengwe naye, hata yule mkubwa atengwe naye. Tusitenge wauza mikokoteni tu, tusitenge wauza mandazi tu, hata mameneja watengwe, hata wameneja watengwe, wote watengwe. Hiyo ni dhambi ya wachungaji kila mahali. Mtu anayeleta sukari nyingi kwa mchungaji, wakisema tumemwona, umemwona wapi? Kimya. Atengwe naye. Kimya nini? Atengwe naye. Haleluya, haleluya, haleluya! Maana lazima Roho ashuke. Haleluya, amina. Alafu nataka nafanya diagnosis, nafanya diagnosis, nafanya diagnosis. Halafu leo kwenye makanisa kuna ukabila, kuna ukabila. Sasa kwa jina la Yesu, kanisa la Yesu halina Msukuma wala Mpare, halina Mhaya wala Mngoni. Kanisa la Yesu wote wamezaliwa kwa damu yake wote, hakuna ukabila. Mimi ni Msukuma, kama ukabila ningekuja huku kwa Wazaramo. Kama ni ukabila ningekaa Mozambiki. Kama ni ukabila mke wangu akikuwa Canada na hubiri. Hakuna ukabila, wote ni damu ya Yesu imetuosha wote. Hakuna cha Mchaga wala Mhaya wala Mngoni, wote. Kwa hiyo maana hiyo inaumiza.
Wakiona Mhaya anafunga harusi, Wahaya wenzake wanajazana. Wakiona Mchaga anafunga harusi, au amefiwa, Wachaga we. Hakimuona Mungoni. Sasa ni nani yule Mungoni? Atajijua na Wangoni wenzake. Hakuna cha Mungoni wala cha Mhaya ndani ya kanisa la Yesu, wote ni watoto wa Mungu. Hivyo ndivyo wazee walionirithisha neno walinifundisha, na Yesu mwenyewe. The Church of Jesus Christ is paranational, paratribe, para culture, yani halina kabila wala rangi, wote ni watoto wa Mungu. Semeni amina. Tunawekana sawa. Askofu leo hapa hapatoshi, leo hapatoshi, leo hapatoshi, hapatoshi leo. Amina. Ndio, kwenye kanisa la Yesu leo kuna matabaka ya wasomi na wasiosoma. Akiugua msomi, nakwambia mchungaji kila dakika, wazee wazee wazee, vipi mgonjwa kule? Augue msukuma mkokoteni. Mashemasi, mmemwona yule jamaa? Wachungaji, dhambi hiyo tutubu wenyewe. Wala wachungaji, tutubu hiyo. Akiugua muuza mandazi kichwani, asema shemasi nenda. Akiugua mkuu wa shule, mama harakisha sana, twende tukamwone mtu wa Mungu. Ya, leo wachungaji na wabariki. Amina. Haleluya. Lazima kila injili ya Yesu mimi inapiga huku na huku na huku na huku. Ikishasimama katika madhabahu inang'ata askofu, inang'ata mchungaji, inang'ata mzee wa kanisa, inang'ata shemasi, inang'ata kila mmoja. Katika jina la Yesu leo tunapona. Pentekoste ni kuanza upya, Pentekoste ni matengenezo, Pentekoste ni kufanya reformation, ni matengenezo. Halafu moto wake na Ilala ikamatwe na PHM, Temeke ikamatwe na PHM kwa jina la Yesu. Semeni amina. Amina. Mzee Mbambo, jipe moyo. Moto umewaka, tumeikanyaga madhabahu hii, kuna vitu vinakwenda kutokea. Usiogope. Wachungaji, jipeni moyo. Hakuna nguvu ya kushindana na upako wa Yesu Kristo. Yaani atakayejaribu kushindana na injili ya Yesu anazima moto kutumia petroli, atakiona cha moto. Amina. Amina, watu wa Mungu, tumekaa sawa, tumekaa sawa. Bado mengine, kuna mwanaume yako kanisani anapiga wake zao. Kwa jina la Yesu, wewe mwanaume, leo hii utubu wokoke. Yanapiga wake zao, yanafyonya wake zao, huku linasema Bwana asifiwe. Anasifiwa Bwana gani? Shetani ndio baba mkwe wako. Lazima mabadiliko. Ala, ulifikiri nakuja ziara hapa? Nimekuja kwa kazi eti, na ni lazima tutaelewana. Ehe. Na kuna wanaume bahiri watesaji wa wake zao. Mama hajui hata mshahara wake, hajui hata hela ngapi linapata. Akitaka kuomba kihela kidogo linageukia pembeni, eti linachukua hela hii, halafu linamtandika elfu. We mwanaume hujaokoka, badilika leo. Leo tutakamatana tu. Hapana, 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 mwanaume hapana. Ndio, kuna wanaume hana furaha na mke wake, akiona wamama wengine, he, mnasemaje meno? Akimwona mke wake, nipisha hapa, nina mambo mengi. Wacha maneno hayo. Mwanaume aliyeokoka, mtu wa kwanza ni mke wako. That is your best lady. That is your best lady. That is your best lady. Hallelujah. Amina, nataka tuwekane sawa. Hallelujah. Amina. Na vijana, mkitaka kuoa, fuateni utaratibu. Pelekeni taarifa kwa wachungaji. Sisi tuliookoka hatutongozanagi. Unakuta vijitu mara hotelini, mara mnapiga picha na huyo binti, muko mabega nje nje, ni wazinzi ninyi, hatuwataki huku kanisani. Ala, hatukutaki. Who are you? Hatukutaki. Ala, mimi nimekuwa kwenye Pentekoste miaka 49 leo. Utaniambia nini wewe? Wewe nimeanza mimi kuwa Mpentekoste hata hujafikiriwa kuzaliwa. Nyamaza hapa. Usiniletee ujinga hapa. Ni kugeuka. Sema amina. Vijana amina. Vijana amina. Wanamuziki mupo? Mupo? Nina neno juu yenu. Niwaambie muokoke. Amen. Maana nawaona wanamuziki wengi.
Sikia, eh? Hawaombaji, yeye macho hivi tu, wengine wanaomba, yeye yupo tu. Utafia kwenye hii kitu, ni lazima ujae nguvu. Na wengine akishapiga piga tu anachomoka, mpaka waite tena, uko wapi? Ndio linakuja. Hapana, unatakiwa uokoke mwanamuziki, usifie kwenye ngoma rafiki. Haleluya! Kila mmoja na sehemu yake. Amina, amina.